Anaitumikia dunia. Wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyama faman zuhziha 'anil nari wa udkhila aljannata faqad faz. Ama yoyote atakayeepushwa, sasa inafika wakati mtu anajiona anauona moto kwa kushoto na yeye anaelekea kulia, akaiona sasa mimi nimeepushana moto na naingizwa katika pepo, basi huyu ndo aliyefaulu, huyo ndo mtu aliyefanikiwa. Ndugu zangu, mtu aliyefanikiwa ni yule ambaye atakayeona ameepushwa na moto na akaingizwa katika pepo, huyu ndo aliyefanikiwa. Sasa kila mmoja na hili hawezi kulipata yoyote yule, lazima afanye jitihada kwa ajili ya nafsi yake mwenyewe, apambane, akiangalia kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala kinasemaje katika maisha yake, akifanyie kazi. Angalie hadithi ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zinasemaje katika maisha yake, afanyie kazi. Hapo ndo atakapopita, hakuna njia nyingine mkato.
Kwa hiyo tuna wajibu kama wazazi kuwasimamia hawa vijana, lakini tuna wajibu kusimama kwa pamoja kuhakikisha vijana hawa wanapata maendeleo na baadaye wanakuja kuongoza katika maeneo mbalimbali. Wataongoza kwenye misikiti, wataongoza kwenye serikali, wataongoza kwenye maeneo mengine. Hawa ndio ambao tunawategemea baadaye. Tukishindwa kulifanya hilo, manake hatutafanikiwa huko mbele tunakokwenda. Tunaelewa elimu ni msingi wa kila kitu. Hatuna maana kwamba labda mtu hakupata elimu hatakuwa na misingi, lakini tumeambiwa hata mtume wetu Muhammad jambo la kwanza aliambiwa asome. Ndio maana iliposhushwa ile Ikra. Na asome kwa jina la Mola wako lililotukuka. Kwa hiyo watukufu wa Islam, nasisitiza sana swala la elimu. Serikali kwa upande wetu tutajitahidi na tunaendelea kujitahidi, naamini nyote mmeona, wazee wangu wa hapa Ndijani mmeona, na watu wengine naamini pia maeneo mengine pia wameona. Viongozi wetu wanajitahidi sana kuimarisha haya kwenye maeneo yote mawili. Muislamu ni ndugu wa Muislamu mwingine. Tuendelee kushirikiana, tuendelee kushikamana, tuendelee kuwa wamoja ili tuweze kufikia azma ile ambayo Mwenyezi Mungu ameieleza katika Qur'ani, lakini na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuelekeza kwenda katika mambo ya kheri na kujielekeza kwenye kheri, kwa sababu kama ilivyosema hapa, sisi sote tutarudi kwa Mwenyezi Mungu. Maisha ya dunia ni maisha mafupi sana. Wakati wa enzi zilizopita mtu alikuwa anaishi mpaka miaka 550, lakini anasema ameishi umri mdogo. Sasa hivi average ya kuishi tunafika miaka 60. Ukifika 60 tena wanasema ukiongeza tena nakuwa kama umepata bonus, yani kama umepata ya ziada. Kwa hiyo maisha yetu ni mafupi sana. Maisha ya milele ni huko ambako tunakwenda. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kufanya mema na kukata.
Binadamu anaitumikia dunia. Wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyama faman zuhziha 'anil nari wa udkhila aljannata faqad faz. Ama yoyote atakayeepushwa, sasa inafika wakati mtu anajiona anauona moto kwa kushoto na yeye anaelekea kulia, akaiona sasa mimi nimeepushana moto na naingizwa katika pepo, basi huyu ndo aliyefaulu, huyo ndo mtu aliyefanikiwa. Ndugu zangu, mtu aliyefanikiwa ni yule ambaye atakayeona ameepushwa na moto na akaingizwa katika pepo, huyu ndo aliyefanikiwa. Sasa kila mmoja na hili hawezi kulipata yoyote yule, lazima afanye jitihada kwa ajili ya nafsi yake mwenyewe, apambane, akiangalia kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala kinasemaje katika maisha yake, akifanyie kazi. Angalie hadithi ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zinasemaje katika maisha yake, afanyie kazi. Hapo ndo atakapopita, hakuna njia nyingine mkato.
Muislamu ni ndugu wa Muislamu mwingine. Tuendelee kushirikiana, tuendelee kushikamana, tuendelee kuwa wamoja ili tuweze kufikia azma ile ambayo Mwenyezi Mungu ameieleza katika Qur'ani, lakini na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuelekeza kwenda katika mambo ya kheri na kujielekeza kwenye kheri, kwa sababu kama ilivyosema hapa, sisi sote tutarudi kwa Mwenyezi Mungu. Maisha ya dunia ni maisha mafupi sana. Wakati wa enzi zilizopita mtu alikuwa anaishi mpaka miaka 550, lakini anasema ameishi umri mdogo. Sasa hivi average ya kuishi tunafika miaka 60. Ukifika 60 tena wanasema ukiongeza tena nakuwa kama umepata bonus, yani kama umepata ya ziada. Kwa hiyo maisha yetu ni mafupi sana. Maisha ya milele ni huko ambako tunakwenda. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kufanya mema na kukatazana mabaya. Kwa hiyo tuna wajibu kama wazazi kuwasimamia hawa vijana, lakini tuna wajibu kusimama kwa pamoja kuhakikisha vijana hawa wanapata maendeleo na baadaye wanakuja kuongoza katika maeneo mbalimbali. Wataongoza kwenye misikiti, wataongoza kwenye serikali, wataongoza kwenye maeneo mengine.
Hawa ndio ambao tunawategemea baadaye. Tukishindwa kulifanya hilo, manake hatutafanikiwa huko mbele tunakokwenda. Tunaelewa elimu ni msingi wa kila kitu. Hatuna maana kwamba labda mtu hakupata elimu hatakuwa na misingi, lakini tumeambiwa hata mtume wetu Muhammad jambo la kwanza aliambiwa asome. Ndio maana iliposhushwa ile Ikra. Na asome kwa jina la Mola wako lililotukuka. Kwa hiyo watukufu wa Islam, nasisitiza sana swala la elimu. Serikali kwa upande wetu tutajitahidi na tunaendelea kujitahidi, naamini nyote mmeona, wazee wangu wa hapa Ndijani mmeona, na watu wengine naamini pia maeneo mengine pia wameona. Viongozi wetu wanajitahidi sana.
Binadamu anaitumikia dunia. Wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyama faman zuhziha 'anil nari wa udkhila aljannata faqad faz. Ama yoyote atakayeepushwa sasa, inafika wakati mtu anajiona anauona moto kwa kushoto na yeye anaelekea kulia, akaiona sasa mimi nimeepushana moto na naingizwa katika pepo, basi huyu ndo aliyefaulu, huyo ndo mtu aliyefanikiwa. Ndugu zangu, mtu aliyefanikiwa ni yule ambaye atakayeona ameepushwa na moto na akaingizwa katika pepo, huyu ndo aliyefanikiwa. Sasa kila mmoja na hili hawezi kulipata yoyote yule, lazima afanye jitihada kwa ajili ya nafsi yake mwenyewe, apambane, akiangalia kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala kinasemaje katika maisha yake, akifanyie kazi. Angalie hadithi ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zinasemaje katika maisha yake, afanyie kazi. Hapo ndo atakapopita, hakuna njia nyingine mka.
Muislamu ni ndugu wa Muislamu mwingine. Tuendelee kushirikiana, tuendelee kushikamana, tuendelee kuwa wamoja ili tuweze kufikia azma ile ambayo Mwenyezi Mungu ameieleza katika Qur'ani, lakini na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuelekeza kwenda katika mambo ya kheri na kujielekeza kwenye kheri, kwa sababu kama ilivyosema hapa, sisi sote tutarudi kwa Mwenyezi Mungu. Maisha ya dunia ni maisha mafupi sana. Wakati wa enzi zilizopita mtu alikuwa anaishi mpaka miaka 550, lakini anasema ameishi umri mdogo. Sasa hivi average ya kuishi tunafika miaka 60. Ukifika 60 tena wanasema ukiongeza tena nakuwa kama umepata bonus, yani kama umepata ya ziada. Kwa hiyo maisha yetu ni mafupi sana. Maisha ya milele ni huko ambako tunakwenda. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kufanya mema na kukatazana mabaya. Kwa hiyo tuna wajibu kama wazazi kuwasimamia hawa vijana, lakini tuna wajibu kusimama kwa pamoja kuhakikisha vijana hawa wanapata maendeleo na baadaye wanakuja kuongoza katika maeneo mbalimbali. Wataongoza kwenye misikiti, wataongoza kwenye serikali, wataongoza kwenye maeneo mengine. Hawa ndio ambao tunawategemea baadaye. Tukishindwa kulifanya hilo, manake hatutafanikiwa huko mbele tunakokwenda. Tunaelewa elimu ni msingi wa kila kitu. Hatuna maana kwamba labda mtu hakupata elimu hatakuwa na misingi, lakini tumeambiwa hata mtume wetu Muhammad jambo la kwanza aliambiwa asome. Ndio maana iliposhushwa ile Ikra. Na asome kwa jina la Mola wako lililotukuka. Kwa hiyo watukufu wa Islam, nasisitiza sana swala la elimu. Serikali kwa upande wetu tutajitahidi na tunaendelea kujitahidi, naamini nyote mmeona, wazee wangu wa hapa Ndijani mmeona, na watu wengine naamini pia maeneo mengine pia wameona. Viongozi wetu wanajitahidi sana kuimarisha haya kwenye maeneo yote.